Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo ningependa tuongelee kuhusu fimbo ya Bwana na tutaenda soma katika Kutoka 17:8 hadi 14. Ndio inasema, halafu Amaleki wakakuja wakapigana na Israeli kwa Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, utachagua watu na toka pigana na Amaleki, kisha nitasimama juu ya kichwa cha kilima na fimbo ya Mungu mkononi mwangu. Hivi Yoshua akafanya kama Mungu alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Musa, Haruni na Huri wakapanda hata kichwa cha kilima. Na ilikuwa wakati Musa aliponyosha mkono wake, Israeli wakashinda. Na wakati aliposhusha mkono wake, Amaleki wakashinda. Lakini mkono wa Mungu, lakini mkono wa Musa ilikuwa mizito. Wakatwaa jiwe na kuliweka chini yake, akaketi juu yake. Haruni na Huri wakategemeza mikono yake juu, mmoja kwa upande mmoja na mwingine kwa upande mwingine. Wala mikono yake haikusitasita hata jiwe liliposhuka. Yoshua akafadhaisha Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa ukumbusho ndani ya kitabu, kisha uyaseme masikioni mwa Yoshua, kwa kuwa nitaharibu kabisa ukumbusho wa Amaleki toka chini ya mbingu. Kama hapa tulivyosoma. So kwa kawaida na jinsi tulivyosoma hapa, ni wakati wa Amaleki walivyokuja kupambana na Israeli. So Musa akamwambia Yoshua, Yoshua chagua watu ili mwende pambana. Na Musa akasema atakuya na fimbo ya Bwana. So wakati walikuwa wako katika vita, Musa kenye alikuwa anafanya, alinyosha ile fimbo ya Bwana juu. Na kama tulivyosoma, wakati aliponyosha fimbo ya Bwana juu, wana wa Israeli walishinda. Wakati aliposhusha ile fimbo, Waamaleki wakashinda vita. So ukiangalia pale na ukielewa vizuri, ushindi ulionekana wakati Musa alipopandisha ile fimbo, na ushindi ulionekana kwa ingine hali kwa Waamaleki wakati Musa aliposhusha ile fimbo. Kama neno letu la sikia leo ni kwamba fimbo ya Bwana. Tukiangalia uwezo wa Mungu, uwepo wa Mungu ulionekana katika wana wa Israeli wakati Musa alivyopandisha ile fimbo. Sio wakati alipoishusha, no, wakati alipoipandisha. Mwingine hali na pale natuambia tumaini, tumaini, tumaini letu likiwa juu ya Mungu, tumaini letu likionekana, ushindi unaonekana. Lakini pale tunapo yumba yumba, tunaposhuka chini, pale tunashuka kweli. Unakuta ushindi hauonekani, uwepo wa Mungu hauonekani. Mwingine hali imani yetu ikikuwa juu ya Mungu, tukimtumainia Mungu, uwepo wake utaonekana. Lakini wakati tunapo sita sita, tunaporudia nyuma, ule uwepo unatoka. Hata ni adui akikugusa na kugusa kweli na unaanguka. Na ndio maana Waamaleki walishinda wakati Musa aliposhusha ile fimbo. So tumaini letu inabidi liwe juu ya Mungu. Tumaini letu inabidi liwe juu ya Mungu. Wakati tunapomtumainia Mungu, uwepo wake unaonekana. Wakati tunapomtumainia Mungu, uwezo wake unaonekana. Wakati tunapomtumainia Mungu, ushindi unaonekana. Mungu akiona tumaini lako, ni lazima upate ushindi. Mungu akiona imani yako, ni lazima upate ushindi. So kwa ndugu yangu unanisikiliza, ningependa nikushauri na nikuhimize uendelee tumainia Bwana katika hali zote. Ushindi utaonekana tu juu yako. Endelea na kupandisha ile fimbo ya Bwana. Tumaini lako pandisha juu, Mungu aone kwamba kweli unamtumainia. Mulilie Mungu naye ataonekana juu yako. Ukishashusha tumaini lako, ukishashusha imani yako, ujue kwamba hapo uko mhatari. Ukishashusha imani yako, ujue uko mhatari. Endelea kupandisha imani. Pandisha ile fimbo ili uwepo wa Mungu uonekane. Pandisha fimbo ili ushindi uonekane.
Maana ukishapandisha Mungu anakuona. Wakati Musa alikuwa anapandisha, ilikuwa anaonyesha tumaini, anamtumainia Mungu. Na wakati aliposhusha ni kama inaonyesha kuyumba, yaani alikuwa anayumba yumba. Na wakati walipoona Musa mkono wake ushaanza choka, bakasema hapa ni lazima tu apandishe ili tuone uwepo wa Mungu. Wakabeba jiwe, wakatia mkono wake ili aendelee tu na kupandisha. Maana walisema hapa tukiyumba katika imani yetu, tukiumba katika tumaini letu mbele za Mungu, hapa tutashindwa. So ningependa niwashauri kwamba endelea tu na kumtumainia Mungu katika hali zote, katika nyakati zote. Tumaini lako liwe juu ya Mungu. Ukishayumba, ukishashusha hiyo fimbo, uwepo wa Mungu hautauona. Maana uwepo wa Mungu unaonekana wakati unapopandisha ile fimbo. Fimbo tu isiyo ya kawaida. Uwepo wa Mungu, tumaini la Mungu. Unapomtumainia Mungu, uwepo wake unaonekana. Ndio maana wana wa Israeli walishinda hiyo vita. Na kitabu cha mwisho kingine ningependa tusome kinatoka kwa Isaya 41 mstari wa 13. Inasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitashika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, nitakusaidia. Hapa inasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitashika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, nitakusaidia. Akikushika atakusaidia, lakini wakati unapoyumba atawezaje kukusaidia? Na ndio maana ningependa nikuambie leo, endelea tu na kumtumainia Mungu. Endelea kumtumainia Mungu katika hali zote. Upandishe ile fimbo ya Bwana ili uwepo wake uonekane juu ya maisha yako. Usipopandisha ile fimbo utashindwa tu, adui watakugusa. Lakini ukishapandisha ile fimbo, uwezo utaonekana, ushindi utaonekana. Na ningependa sana kwa hii Isaya tuliposoma, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitashika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, nitakusaidia. Mungu atakusaidia. Anakuambia atashika mkono wako. Mungu akishashika mkono wako, hiyo inatosha. Akishashika mkono wako, hiyo inatosha. Lakini inabidi uendelee na kumtumainia, endelea na kupandisha hiyo fimbo ili uwepo wake uonekane juu ya maisha yako. Na ndo ningependa hii neno kweli libaki kwenu. Endelea kumtumainia Mungu katika hali zote, katika nyakati zote, katika mazingira yote umtumainie Mungu. Maana ukishamtumainia Mungu, mkono wake hautakosa kugusa, hatakosa kushika mkono wako. Akisha kushika natosha. Maana hapa inasema tashika mkono wako wa kuume, nikikuambia nitakusaidia. Mtumainie Bwana na endelea na kupandisha hiyo fimbo, maana ukiendelea na kupandisha hiyo fimbo, ushindi utaupata na Mungu kweli atakusaidia. So ndugu yangu, Mungu akusaidie sana, uendelee na kutia tumaini juu yake, endelea kumwamini. Ukishayumba katika imani yako, adui yako anakugusa, lakini ukishapandisha hiyo imani yako, unaendelea kutumainia Bwana, unapandisha ile fimbo, ni lazima uwepo wake uonekane, ni lazima ushindi upate. Na tumainia kwamba neno hili litakusaidia katika maisha yako. Mtumainie Mungu katika hali zote, katika hali za furaha na katika hali za huzuni, maana yeye ni Mungu. Ukishayumba na unayumba kweli, lakini ukishapandisha ile bendera ya imani, Mungu ataonekana na nguvu zake zitaonekana. Na Mungu awabariki na awazidishie katika hali zote.